Nikushukuru wewe binafsi pamoja na msafara wako. Tangu umeingia katika mkoa huu umefanya kazi kubwa sana. Lakini nitambue viongozi wote walioko meza kuu na wananchi wote. Ninashukuru baada ya kuona viongozi wetu wa dini wamekuja kutuombea hapa. Lakini niwashukuru sana wabunge. Wabunge wameongea mambo mengi na makubwa. Kamisa wetu mkuu wa mkoa umeongea. Mwenyekiti wa chama wa wilaya umeongea. Sasa wananchi hawa wanasubiri kusikia ujumbe uliokuja nao. Lakini kabla sijakuita, naomba nikuhakikishie jambo moja. Kwa kazi kubwa ulioifanya katika mkoa wetu, sisi imekuwa ni darasa. Kuna mambo mengi ambayo tumejifunza kwako. Utakapoondoka na sisi moto ni ule ule. Umeona wananchi, wanachama na wasio wanachama wa Chama cha Mapinduzi wakihudhuria mikutano yako. Hiyo ni kwa sababu wana imani kubwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Wana imani kubwa na Chama cha Mapinduzi. Na kwa imani hiyo sisi mkoa wa Singida tutaendelea kumuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan. Ikungi hii mbunge wa bunge wamesema haikuwa hivi, lakini tangu alipoingia Dr. Samia Suluhu Hassan mambo mengi yalibadilika. Na hiyo nataka niseme neno moja leo kwako. Wanaume mpo? Hebu wanaume wote nyosheni mikono. Hebu nyosheni mikono wanaume, wanawake msinyoshe. Wanaume mpo? Wanaume mna imani na mwanamke yoyote? Si mna imani nao? Hata mimi mwenyewe, hata mke wako, hata mama yako, hata binti yako, si ndio? Hebu nyosheni mikono tena nione imani mlionayo. Mheshimiwa Mwenezi, wanaume wa Singida wanaheshimu wanawake na wanawapenda wanawake na wanawaamini wanawake, na wanawake ndio watunzaji wa familia. Nasema uongo? Wanawake ndio kila kitu. Ndio maana wanaume wa Singida wanamheshimu mwanamke. Nasema uongo? Hebu nyosheni mikono wote tunaosema tunamheshimu mwanamke na kumwamini. Nyosha mikono wote niwaone. Asante, nashukuru sana. Ninasema hayo kwa sababu Dr. Samia Suluhu Hassan ni mwanamke. Alichukua nchi katika mazingira magumu, lakini aliweza kutuvusha kwa miaka 4. Nasema uongo ndugu zangu? Nyosheni mikono wote mlionufaika kwa miaka 4 ya uongozi wa Dr. Samia. Hebu niwaangalie. Ndiyo. Lakini amekuja tukampigia kura. Sisi Singida tumempa kura nyingi. Hatukumpa kwa sababu ni mwanamke, tulimpa kwa sababu tunamwamini. CCM oye! Samia oye! Sasa tangu tumemaliza uchaguzi, moyo wangu umekuwa ukibubujikwa kuona mwanamke ananyanyasika. Wanaume mnatunyanyasa, mnamnyanyasa Dr. Samia. Tangu amechaguliwa na Watanzania, mmekuwa mkimzuia kufanya kazi zake, mmekuwa mkimsononesha. Ninaomba wanaume mtuache. Mlitawala miaka yote, awamu 5, awamu ya 6 ya mwanamke, mnatunyanyasa. Wanaume tulieni, tuwaongoze, zamu yenu itakuja. Mwacheni Dr. Samia afanye kazi yake. Tulieni, miaka awamu 5 tumewaachia. Leo huyu mwanamke mmoja ameaminiwa na wananchi Na Mungu amemkubali. Wanaume mnatuchokoza, mnamsononesha rais wetu ashindwe kufanya kazi. Naomba mtuache kama Mungu aishivyo. Tuacheni, mwacheni Dr. Samia alete maendeleo. Subirini zamu yenu itakuja. Wanaume mpo? Mko tayari? Mwacheni. Nimeona wanaume wanachokochoko sana, na wanawake tusitumike na hawa wanaume kumuumiza mwenzetu. Tumuunge mkono alete maendeleo. Angalia mambo yote yanayokuja hapa. Naomba nisiendelee kwa sababu moyo unabubujikwa na machozi. CCM oye! Katibu mwenezi, karibu uzungumze na wananchi hao.
Dr. Samia hajawahi kuwa mbaguzi. Rais wetu ni mvumilivu, hata akitukanwa hajibu. Yeye anachojua ni kuchapa kazi ya maendeleo ya Watanzania. Wanasema mbwa akiwa anabweka kila muda huyo ana matatizo. Chama chetu, wajibu wetu sio kugombana na watu. Chama chetu hakina muda wa kujibishana na watu. Chama chetu hatuhitaji vurugu na watu. Tunachohitaji ni wananchi wapate maendeleo ya kweli. Hiyo ndio kazi tutakayoifanya kwa miaka 5. Kwa hiyo kama kuna mtu anadhani anaweza akakijaribu chama hiki, hawezi kukijaribu tukajaribika. Wajibu wetu maendeleo yaende kwa umma. Hiyo ndio kazi ambayo chama imetuelekeza kuifanya. Na kazi hiyo hatutoi kichwani, imeandikwa ndani ya ilani yetu ya uchaguzi mwaka 2025 2030. Chama kimepita kwenu wananchi, kikasema kitatekeleza 1, 2, 3. Huo utekelezaji mwenezi ndio niko hapa nimeanza kuukagua. Fedha zipo? Ndio. Shule inajengwa? Ndio. Ina ubora? Ndio. Shangilia CCM. Kuna watu wameishiwa hoja, wameamua kugeuka kuwa vyama vya vurugu. Nchi yetu inaongozwa kwa misingi ya kidemokrasia na katiba yetu inatutaka hivyo, na Chama cha Mapinduzi tunaheshimu demokrasia ya vyama vingi. Sasa kuna watu wameishiwa hoja, hawaaminiki na Watanzania, hawana ushawishi, wamepoteza mvuto, wamekimbilia kwenye vurugu. Wanaikungi wakataeni, Wanaikungi wakataeni. Watu wa Ikungi, lindeni amani yenu, lindeni utulivu wenu. Leo ngoja niwaambie jambo moja, au nisiliseme? Niseme nisiseme? Niwaambie jambo hili moja. Ardhi yenu ya Ikungi, hapa ndipo mlipozaliwa na hapa ndipo mtakapokufa na kuzikwa. Uongo kweli? Lindeni nyumbani kwenu, msipige nyumbani kwenu. Msije mkachoma maduka ya watu kwa sababu ya mtu mmoja au watu wawili. Wanaokutuma utawaona hapa. Na ukweli huu tusipousema Mungu atatuuliza siku moja, niliwapa madaraka duniani mlisema nini? Nitasema niliwaambia watu wa Ikungi walinde nyumbani kwao, walinde ardhi yao, wasije wakapiga nyumbani kwao. Watu wenye akili timamu hawaanzishi vurugu nyumbani. Lakini yule anayekutuma ukafanye vurugu, hapa utamuona, mtoto wake utamuona, mke wake utamuona. Madhara yakitokea ni ya kwako wewe na familia yako. Wakataeni. Wakataeni. Na ikitokea umepata madhara makubwa, hata hospitali hawataleta uji wala chai wala ugali. Utamuona mama yako, mke wako, mtoto wako ndo anakuja kukuona mzazi akiwa na maumivu kwa ujinga ambao umeufanya wewe kwa mikono yako na miguu yako miwili. Ndio maana tunaambiwa akili ya kuambiwa changanya na ya kwako. Mtu akikwambia fanya vurugu, mwambie wewe uwepo, mke wako awepo na baba yako awepo, lakini watoto wako wawe mbele, sisi tuwe nyuma yenu. Akikubali ungana naye. Ukiona amesema ndio, ungana naye. Hawawezi kukubali, watakataa kwa sababu wanajua madhara yakitokea tutaumia. Sasa wanataka nani aumie na wao wawe salama? Tusipotumia ubongo vizuri, tutakuja tujikute tuna matatizo makubwa. Lakini hapa Ikungi amani ipo haipo?
Furaha ipo haipo? Pangekuwa hakuna amani tungejaa namna hii? Kwa nini tumejaa namna hii? Kwa sababu taifa hili lina amani, taifa hili lina utulivu. Kuna nchi zinatamani wakusanyike hivi, hawana hiyo nafasi. Nenda Kongo, nenda Somalia, nenda Libya, nenda Afghanistan, hawakai mikutano tunayokaa sisi Tanzania hapa. Piga makofi mengi kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo hapa ni kwetu, na vijana mlioko hapa niwaambie, mimi ninayezungumza sio mzee, mimi ni kijana, tena ni msela kweli kweli. Na sisi vijana ndo walinzi wa taifa hili, vijana ndo walinzi wa nchi hii. Tusikubali watu wakatuharibia taifa letu, watuachie nchi yetu ibaki kuwa salama, wasiipasue nchi hii ikawa vipande vipande, hatutakubali. Tanzania hii, wazee wetu walioko hapa wametoa jasho lao, wamepoteza uhai wao kuleta amani ndani ya nchi hii tukapata uhuru. Waasisi wetu Mzee Nyerere, Mzee Karume wamepigania nchi hii, tumepata uhuru leo. Lakini kuna watu kwa tamaa zao za madaraka wanataka kutuingiza kusiko. Vijana tukatae dhambi hiyo. Hatuna nchi nyingine tofauti na Tanzania. Hapa ndiyo nyumbani kwetu na tutapalinda kwa wivu mkubwa.